Othaya oye! Othaya oye! Mathingira kenda mũrĩ o kuo no mwĩyũmĩrĩirie. Nĩ mwakenia mũno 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 nĩ ũndũ wa kwamũkĩra mũthamaki. Nĩ mweka wega mũno tondũ mũtinangũithia. Ndĩramwĩrire mũrũga mũthamaki na nĩ mwĩkĩte ũguo. Nĩguo. Your Excellency, kuna mambo mawili tu. Kitu cha kwanza nataka kukushukuru kwa sababu tumepigania ile board na sasa umeiweka. Ile kitu imebaki ni hiyo equipment. Ikikuja tunashukuru. Niko na shida na hawa watu wa Othaya na Mukurweini. Kuna watu wanaitwa Wasreb, wale ambao wanaongeza maji. Sawa. Your Excellency, Your Excellency, tulia, tulia ndio tueleze rais. Nimefanya mikutano na hao watu mara tatu. Wameweka maji Othaya, Mathira 125. Wakakuja hapa wakaweka 95. Nikawaambia that is too much for our people. Na tungetaka tuteremshe. Your Excellency, kule Mathira imekuja 80. Hapa wameleta 75. Bado watu wanalia. Tafadhali ninaomba kama ingewezekana, tafadhali sukuma ndio tuweze kutengeneza hiyo maneno. Neguo kana tiguo? Neguo kana tiguo? Nataka tuambie rais kitu kingine. Neguo. Wakati alikuwa anatafuta kura, alikuwa anakuja kanisa hapa, anakuja Harambee, anakuja kutusalimia. Sasa tunataka arudi. Ama nyinyi mnaonaje? Nyinyi mnasemaje? Si ni namna hiyo? Bas, ukirudi uende salama na tumekushukuru. Thank you.
Jua ile wakati mlinipatia ile kazi kidogo mambo ilikuwa ngumu, nikajaribu kunyorosha nyorosha, sasa ndio mnaniona hapa. Sasa mimi nitakuja hii Othaya mpaka mtaanza kuuliza, kwani huyu mtu hana mahali pengine pa kwenda? Sasa nyinyi mujipange, mujipange, nitakuja hapa mara nyingi. Na unajua sasa, siku ile nilikuwa ninakuja na kurudi mbali. Siku hizi mimi niko na nyumba hapa hapa Sagana. Sasa mimi nitakuja.